Kuandaa shuka tunahitaji kipimo cha urefu wa maiti. Kwenye kuandaa hili sanda, kipimo cha urefu wa maiti, tumepima maiti futi 7, au sio? Inabidi tuchukue kwenye futi 10, si tatizo 12 12. Tumeelewana? Sababu kuna ule mfungo wa fiti, unaoelewa? Haya, vitambaa vyenyewe hivi vitatu. Inapendekezwa kitumike kitambaa cha kotoni kuliko kitambaa cha silki. Unaelewana? Kitambaa cha silki hakiozi mapema, kinachelewesha. Unaona namna vinavyo, kwa nini vinapepea pepea sana? Eh? Kwa nini vinapepea? Jepesi. Moja hilo, jingine upepo. Umeelewana? Kuhofia kwamba vinaweza vikawa vinapepea wakati tunamwandaa, inabidi huu mshono ubane sehemu moja, hakuna mshono maalum. Tumeelewana? Nyinyi ndio mtaamua mnashona mshono gani. Wengine wanatosheka na mshono tu mmoja kubana vitambaa vyote kwa pamoja, vikabanwa katikati hapa kwa cherehani au kwa nini nini ya fundi viatu eh? Haya, kushonea, tumeelewana, sio ile ya fundi viatu, nayo ya mkono. Tumeelewana? Hivi vitambaa vyetu tunaviweka kwa kuwa tupo katika maeneo ambao mafundi hawapo kwenye cherehani, tunakuja na ile sindano tunavibana humu. Si tatizo tukibana humu katikati, tumeelewana, tukaacha pembezoni, si tatizo tukibana kote. Tumeelewana jamani? Mpaka hapo tayari tunakuwa tumeshavilaza hivi vitambaa. Vitambaa hivi, hiki cha mwisho tunachana hapa, hiki cha chini tunachana hapa, chana kifike mwisho, hiki ning'inie kama tulivyoona graft tape, au sio? Tunaelewana? Haya, huku na kule. Kwa hiyo tumelaza hapa. Ustadhi, sio mara moja. Ustadhi njoo. Tunataka mtu kati yenu kitambaa. Kwani mnaanza kuogopa hii jamani ya kufa mtu hapa? Hii. Unaona watu wanatetemeka. Ah, ustadhi njoo. Ah, amefika kiongozi. Ah, kiongozi shika hapa. Haya. Ndugu yetu huyu ndio hajiwezi. Tunamnyanyua hapa kwa stara. Tumeelewana? Akiwa na taulo la taulo limeshatoka sababu liroa lile. Tumeelewana? Aliwekewa shuka jingine, alafu tumnyanyue. Kashiba huyu. Kashiba kweli, namjua mimi. Kweli eh? Twende twende. Tupo pamoja kina mama. Haya. Tunaomba unalichomoa shuka huku lisibane kichwa. Alafu hapo. Tayari jamani eh? Tunakuja na kitambaa chetu cha juu. Tumeelewana? Ndio maana kwenye kushona usibane huku, bana katikati. Tunamwekea. Tayari tunaona jamani? Shona hivi. Tunamwekea. Mnaona jamani eh? Haya.
Unashika, unaingiza mkono kwa ndani, unavuta. Kwa hiyo tukae makini kabla ya kufunika hapa. Fungua huko. Tunahakiki kwamba hiki hajakilalia, tumeelewana? Sababu tutakichomoa. Tayari eh? Alafu tunapeleka, tupe hapo. Hicho cha chini kiache. Hicho. Kivute. Usiogope. Asante. Tumeelewana jamani eh? Kimetoka hicho. Hiki hatuna haja kukitupa. Si tatizo tukamshonea mtoto shungi. Tumeelewana jamani eh? Haya, tukafanya hivyo. Halafu tukaja na upande huu. Tumeelewana jamani? Tukaja na tanguliza. Tumeelewana jamani eh? Sijui kama tupo pamoja. Tupo pamoja. Halafu tukaja na upande huu. Tumeelewana eh? Tukiwa tunakumbuka kwamba upande huu una kamba tuliyoikata hatukuiondosha, ndio itayotusaidia. Hakuna ulazima kufungwa, hakuna aya, hakuna hadithi. Watu wanafunga kwa kuhofia upepo, kwamba upepo unaweza ukaja ukaruka na nini na vitambaa, akakashifika ndugu yetu. Tumeelewana? Sasa ikiwa mtu anaishi katika maeneo yaliyokuwa hayana upepo, tunamuomba asizoee kuto kufunga, kisa kwao hakuna nini, hakuna upepo, atapelekea watu wengine wakaja jisahau. Tumeelewana jamani eh? Tumeelewana. Kuna jambo jingine ambalo kwamba huja tukahitaji pamba. Unajua pamba? Pamba tunaihitaji kutokana na kifo cha huyu na huyu. Na kuna mwingine anaweza sihitajike nini? Pamba. Umenielewa? Mtu aliyefanya ajali barabarani. Umeelewana? Aliyefanya ajali barabarani anakuwa na majeraha mengi. Yawezekana kichwani damu hamwezi mkaizuia. Tumeelewana? Ndio tunahitaji pamba. Tumeelewana? Tunaweka mle sehemu zenyewe. La pili, kuna mwingine hatuombi iwe hivyo, aliondoka duniani kwa ugonjwa wa kuendesha tumbo. Tumeelewana? Tunakuwa hatuna uhakika kama kweli tumefanya nini, tumeshamsafisha tumboni. Ndio tunahitaji pamba. Pamba atawekewa huku kalioni kwake. Tumeelewana? Anaikalia pamba, atawekewa kalioni kama unavyokaa kwenye foronya. Tumeelewana jamani? Iwe pamba ya kutosha. Tumeelewana? Pamba anaweza kawekwa wapi? Puani, kwa kuhofia kwamba pengine maji yaliingia wapi? Kwa kupitia pua, na yatatoka kupitia sehemu ile yalikoingilia. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Nakupa siri moja. Nakupa siri moja. Nani anaye mtoto? Mashallah, sote eh? Mashallah. Nani ana mtoto? Wapo eh? Mashallah. Nyinyi ambao tayari mmewapata watoto au mtoto chini ya miaka 20, mpeleke akahifadhi nini? Qur'an. Mpeleke akahifadhi Qur'an. Kama akahifadhi Qur'ani kweli kweli kwa ajili ya nani? Ya Allah, utayaona maajabu siku anavooshwa na siku anavostiriwa. Hakuna lolote litatoka puani, hata kama kafa kwa ajali. Tunaelewana jamani? Hakuna lolote, hata kama hakuna lolote, hata kama kafa kwa ugonjwa wa kuendesha. Tunaelewana? Ni ahadi ameahidi Allah, Na mwili wake hauozi. Tulikuwa tumeshatanguliza. Tumeelewana? Kwa hiyo tunahitaji pamba, sio kwa kuwa pamba tunataka kuitumia sasa hivi kwa kila mgonjwa, hapana. Tumeelewana jamani? Tutahitaji pamba kwa kuwa huyu anahitajika itumike nini? Mnanielewa? Mnanielewa? Hata hivyo, hata kama tukiona kwamba huyu haihitajiki pamba, tumwekee japo pamba tu ya hatujui, pengine tulijisahau maji yakafanya nini. Kwa hiyo tutatumia pamba ya kiasi na sio ile nyingi. Tumeelewana? Marashi, huyu kahifadhi Qur'ani atatoka na harufu gani? Tumeelewana? Tusingehitaji nini? Marashi, lakini si tatizo, ndugu yetu akatoka ananukia. Mbona alikuwa akija Ijumaa hapa, mashallah, imamu yupo kule anasoma khutba, innal hamdalillah, mara anasikia nini? Kumbe ndugu yetu ndio kaja na marashi. Kwa nini asitoke na marashi na ilikuwa kawaida yake? Tumeelewana jamani? Lakini ni vitu vya ziada, havina ulazima sana kiasi hicho. Jambo lenye ulazima nani atatupatia ya ulazima haraka haraka? Amesoma nini na nini? Sabuni moja, maji, glasi, glove, na sanda. Tumeelewana jamani? Sanda kwa uchache vitambaa vingapi? Vitatu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumba wanawake na wanaume. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumba wanene na wembamba. Kuna wengine ni wanene, kitambaa hiki hakitoshi, inabidi tuende kwa fundi cherehani, japo kwa kupanda gari tunaenda Kariakoo ashone, kwa kuwa kwetu Cheka hapana hata fundi huyu mmoja wa cherehani, na sindano ya fundi viatu haiwezi kuweza kushona, itachana. Tunapanda tunaenda Kariakoo kwa mujibu wa upana wake, tukiwa tunazingatia kwamba tunavyoingiza hili, tunaelewana, tunavyoliingiza lifike mpaka wapi? Mpaka begani hapa, na hili likiletwa lifike wapi? Begani. Tumeelewana? Kwa hiyo tunachukua kipimo kimaksudi, urefu na upana. Huyu alikuwa kashiba sana, kumbe vitambaa badala ya vitatu tutakata vitambaa sita, vitashona viwili viwili viwili. Tumeelewana jamani? Mpaka hapo tunaelewana au?
Tayari pumzi.
Huyu tumekuja kufanya zoezi, ana mstiri humo, alijipanga. Tumeelewana jamani? Halafu amekaa kama ndiye kweli hasa. Ndio maana mnaanza kuhofia, mbona hatweti? Huyu anatweta. Sheikh. Sheikh. Anatweta bado. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hatua ndio hizo. Sasa tutakuwa tuna kamba tatu. Tumeelewana? Tuna kamba ngapi? Tatu. Kamba ya kwanza kiunoni, ili upepo usije ukarusha. Tumeelewana jamani? Hii kamba ya kiunoni haigandi kwenye nini? Kwenye hili. Tumeelewana? Inakuwekwa hapa na inatangulizwa chini, alafu ndio hili linakuja kuwekwa wapi? Juu. Na hili linakuja na kamba huku na kamba huku. Kwa hiyo tunafunga hii ya hapa ili tustiri upepo usiruke. Tumeelewana? Na ile ya kule tunafunga. Tumesema kufunga kule si lazima. Maimamu wengine hawakufunga kabisa, kwamba huku kwetu Uarabuni nani msimu huu hakuna upepo, hakuna upepo, acheni tu. Tumeelewana jamani? Tupo pamoja. Tutapompeleka kaburini, tumeshatanguliza kwamba maimamu wetu wao wenyewe wamesema ni hiari yako kumwelekeza wapi? Kibla. Lakini kwa nini tusimuelekeze ndugu yetu kibla wakati fursa inaturuhusu? Tutamuelekeza. Tumeelewana? Kwa hiyo kibla ni wapi? Ni huku. Tumeelewana? Tufanye kugeuza. Tumeelewana jamani? Kibla ni huku? Ni huku. Kumbe huko huko. Tumsogeze.
Tumeelewana jamani? Tutapomlaza kaburini mwana wa ndani. Na mwana wa ndani inategemea eneo na eneo. Kuna wengine mwana wa ndani wanachimba kabisa, wengine hawachimbi, wanatumia ubao au matofali. Muhimu tu ndugu yetu apate kukaa ubavu, tutamlaza ubavu. Tumeelewana hivyo? Tuko pamoja? Kwa hiyo ubao unawekwa hapa kumzuia asije akadondoka, au matofali yanawekwa hapa asije akadondoka, na ubao unawekwa juu ili lile dongo likija lisimuumize. Tumeelewana? Maiti huyu anasikia kila kinachoendelea hapa. Atakushangaa kwamba wewe rafiki yake huko tayari hata kuingia kaburini kwake kuja kumlaza. Atakushangaa wewe baba yake. Tumeelewana jamani eh? Wewe. Hatujamaliza hapa zoezi. Hatujamaliza. Tunaona tutamtafutia mto ili tusimwache kichwa kimefanya nini? Atachoka, anatusikia kila kitu mjue. Tunamwekea udongo hapo, sio lazima udongo, japo jiwe si tatizo, almradi kichwa kikae sawa sawa kisi. Tumeelewana? Wasomi wengine wanasema hata miguu kule, hawa maimamu wetu tuliowazungumza wanasema hata miguu kule si tatizo, tumwekee kitu, sababu ukifuatilia vizuri kifuani ni papana kuliko kule. Kwa hiyo akiwa hivi, na maana kule nako kumefanya nini? Kumebonyea. Kwa hiyo anakaa mkao huu. Tumeelewana? Badala ya kukaa mkao huu, tukimwekea hapa kichwani atakaa hivi, hapo panapinda, hapa pamenyooka. Kwa hiyo nasema kule nako pia tuweke ili akae hivi. Tumeelewana? Wanasema hapa tutakuwa tumemstiri ndugu yetu, hatoumia. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Haya, kwa sasa hivi tumeshafanya zoezi. Tunakuomba kuanzia leo ukanunue sanda. Tunakuomba kuanzia leo ukanunue sanda. Uwe na sanda wapi? Uwe na sanda wapi? Nyumbani eh? Haya, mimi kuanzia leo hii ndio sanda yangu mtakuja kunizika nayo. Tunaelewana? Wanangu mpo hapa, nimekuja na nyinyi. Nikisafiri mnikumbushe kama sanda yangu nimefanya nini? Nimechukua. Umeelewa binti? Baba. Tunazungumzia mwanamke sasa. Tumeshafanya zoezi la mwanamume, la mwanamke na mwanamume hakuna tofauti. Tumeelewana? Kuna kitu tu cha ziada kinachoitwa ushungi, au sio? Kinachoitwa ushungi. Maulama wengine pia wanasema ushungi huu, lengo la ushungi anajistiri ili mwanamume ambaye anaweza kamuoa asione urembo wake. Tunaelewana? Huko kaburini ameenda na maharimu na waliokuwa si maharimu. Yupo na nani kaburini? Peke yake. Ndio wakasema hakuna hata ulazima nini wa ushungi. Tumeelewana? Sababu ukiwa ndani kwako ushungi huvai kwa kuwa uko peke yako. Mumenielewa mpaka hapo eh? Sisi tunaelewana jamani? Eh? Tuko pamoja? Haya. Kina mama, si tatizo vitambaa hivi kuzidi vitatu. Sababu gani? Mwili wa mwanamume na wa mwanamke ni tofauti. Wanaume huko kupanda kwenye minazi, vuta kamba, wakivua samaki, misuli yao inakacha, inakuwa mizito mizito, sio lepelepe kwamba ina mafuta mengi. Tunaelewana? Wanawake hawana hilo, wana hormones ambazo hizo hormones zinalainisha nini? Ngozi. Kwa hiyo huyu si tatizo tukamwekea hata vitambaa vitano. Sababu gani? Hiyo hali tuliyokuwa tukimuona akitembea ndio hiyo hiyo itaudhihiri kwenye nini? Kwenye kitambaa. Natumai mnanielewa. Tunaelewana? Kwa hiyo yule tunayemjua kwamba alivyokuwa akitembea hali yake ilikuwa ndio hivyo. Tumeelewana? Huyu Tumwekee nini?
Sawa. Tuangalia hii.
Vitambaa vya ziada, sababu kweli watao mwandani wanawake, lakini watakwenda kumweka mwanandani ni nani?
Hii ndio
Wanaume. Tunaelewana jamani?
Sawa.
Haya, kitambaa gani azikiwe? Hilo ndio swali. Kama kuna kitambaa cha jinsi, unajua sehemu wanauza jora ya jinsi, tunaelewana? Mnajua jinsi eh? Ah, kina mama mnajua? Haya, si tatizo hicho kitambaa jora yake kama unajua, si tatizo tukikitumia hicho. Na tena hicho ni bora sababu ni kizito, tumeelewana? Ila tu ni sunna ya mkazo kitambaa kiwe cheupe pepepe, kama tulivyoshauriwa kwamba kanzu zetu ziwe nyeupe pepepe, bali Uarabuni na wanawake wanavaa kanzu nyeupe. Ijumaa unakuta barabarani watu wote ni weupe, maana mwanamke kavaa kanzu, shungi, vyote vyeupe. Ni suna ya mkazo kuvaa rangi nyeupe. Tumeelewana jamani eh? Tumeelewana, ni sunna, lakini sio lazima kiwe cheupe. Tumeelewana? Kuna swali lolote? Naam.
Ulisema kitambaa kichwa kile kinachelewa kuoza, sasa kuna kununua jinsi kile kinachelewa kuoza.
Hapana, jinsi ni ya kotoni, tumeelewana? Jinsi ni ya kotoni, na kitambaa hiki cha silki sio kotoni. Umenipata? Ni ile ile material inayotengeneza mifuko ya nylon ndio wanatengeneza. Kuna vitambaa hapa ambavyo kwamba havitai, yani hata ukifua hakijikunji. Si mnavijua kina mama? Mnavipenda sana. Hivyo havifai kuzikiwa, hata kama kitakuwa cha rangi nyeupe. Tunaelewana?